Kundi letu nadhani litakuwa katika mifumo tofauti, kwa sababu ukiangalia tutakapoenda kucheza na Morocco itabidi kama ni heshima tuwe na heshima kubwa zaidi, kwa sababu Morocco hakuna namna ambayo tunaweza tukapishana nao, yani kiukweli, na sioni kusema kwamba sisi tunaweza tukawa tuna asilimia fulani ya kupata matokeo ya ushindi.
Naam, karibu mtazamaji wa BMTV Tanzania hapa kwa habari za michezo, ambapo leo tuko na Athmani Mnenge kama tulivyokuahidi kwa ajili ya uchambuzi na udadavuzi wa habari za michezo, ambapo leo tunazungumza timu yetu ya taifa, Taifa Stars, timu yetu ya taifa ya Tanzania. Wapo pale Ivory Coast, Cote d'Ivoire kwa ajili ya AFCON kusaka, inawezekana mwaka huu na sisi tukashinda kombe la AFCON, ingawa katika nafasi yetu, wewe unafahamu Mtanzania, unajua maandalizi yetu na vitu mbalimbali ambavyo, je, tunaweza tukasekiwa ushindi huo wa kombe la AFCON, kikombe cha AFCON. Basi niko na Athmani Mnenge, tunarudi kwenye matangazo mbalimbali. Tutakaporejea tutaanza moja kwa moja. Asante. Oh yes, tunaendelea. Mnenge, timu yetu ya taifa iko Ivory Coast kwa AFCON.
Naam.
Tumefanya maandalizi. Of course watu wanaamini kwamba ni zimamoto, hayakuwa sana kivile. Kumekuwa na kikosi kinabadilika huku na kule, ingawa majina yale unayofahamu makubwa bado yako pale. Unazungumziaje maandalizi yetu yanafaa kabisa kwamba sasa tuna kikosi cha ushindani kwa ajili ya kusekiwa kwamba pengine tukafika hata robo fainali yenyewe, tusizungumzie kwamba tutacheza fainali.
Ya, nashukuru. Kiukweli ni fainali ambayo hii ni fainali zetu za tatu sasa tunakwenda baada ya kipindi cha nyuma cha kina Leodegar Chilatenga. Majuzi tena tukaenda kwenye fainali zilizofanyika kule Misri. Bahati mbaya tulikuwa kwenye kundi ambalo tulikuwa na Algeria, tulikuwa tuna Senegal na Kenya. Hatukupata pointi na tulijitahidi kwa uwezo wetu hivyo. Nadhani hizi tumekuja kurudi fainali za pili katika kizazi hichi ambacho kiko sasa hivi cha kina Mbwana Samatta. Ya, ukiangalia ni kwamba tunakwenda katika kundi ambalo ukiangalia kundi letu sisi ndio ni timu ambayo unaweza kuzungumzia kwenye ile renki, sisi ni tuko chini zaidi, kwa sababu ukiangalia Morocco ni moja ya timu ambazo zinakuja kwenye mashindano haya, unazungumzia ni favorite zaidi kwa sababu Morocco na
Sasa Mnenge, unaposema chini zaidi unamaanisha kwa lugha rahisi mtu anaweza kasema Taifa Stars ni underdog
Haiepukiki hilo kusema kwamba ni underdog, kwa sababu ukiangalia Kongo wako juu yetu, Zambia wako juu yetu kadhalika pia kwenye renki, tukizungumzia renki, na Morocco ni taifa kubwa sasa hivi kwa dunia unazungumzia kwenye, kwa sababu ni juzi tu kwenye fainali za kombe la dunia kule Qatar wameishia hatua ya nusu fainali.
kwenye renki, sio?
Kwa hiyo unaona ni kiasi gani tunaenda kukubaliana kwenye kundi ambalo ni gumu kwetu sisi kiukweli. Na karate yetu ya kwanza tunacheza na Morocco tarehe 17. Morocco ambao tumetoka kucheza nao majuzi pale nyumbani Dar es Salaam kwenye kufuzu kwenye fainali za tulifungwa 2-2.
Tulifungwa mbili.
Kwa hiyo nadhani ni mechi ngumu kwetu. Tulipata wasaa kuangalia Morocco ni aina ya timu inacheza vipi, lakini ni aina ya timu ambayo unaweza ukakaa ukaisoma bado kutokana na quality za wachezaji mmoja mmoja, wakina Hakim Ziyech, wakina Sofyan Amrabat, wakina Achraf Hakimi wakakuhukumu. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mechi ambayo unaona kabisa kwetu sisi ni ngumu. Sisi tuna nafasi zaidi ya kuwasoma wao zaidi kuliko wao. Wao wanaamini kabisa kwenye quality yao, wakistiki kwenye quality yao wanaweza wakapata matokeo zaidi, matokeo mazuri zaidi dhidi yetu sisi. Kwa hiyo tukienda mechi nyingine ambayo tunaenda kukabiliana na Zambia. Zambia ni taifa ambalo lina wachezaji pia tunaingiliana, wakina Kennedy Musonda, wakina Clatous Chama, tuko nao humo, lakini ukiangalia ni moja wa wachezaji bora sana kwenye vilabu vyao humo, lakini ukiangalia wakienda kule Zambia wana struggle kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo unaona ni kiasi gani tunaenda kukutana na timu kubwa. Nenda kwenye timu ya taifa ya Kongo ambayo inajumuisha wakina Enoch Inonga. Kongo hii ambayo tuko nao kundi moja ni timu ambayo inawajumuisha wachezaji watatu tu ambao wanacheza ligi ya ndani. Kuna Saidi kipa wa TP Mazembe, kuna Enoch Inonga ambaye anacheza Simba ya Tanzania na kuna Fiston Mayele ambaye anacheza Pyramid ya kule Misri. Zaidi ya hapo unaona wachezaji wengine wote wakina Mbokani of course hayupo sasa hivi. Wakina Bakambu anacheza Galatasaray, unaona wote wanacheza Europe, ni wachezaji ambao wana experience na mashindano haya na wana ubora mkubwa sana. Kwa hiyo kikweli ukiangalia tunakwenda kwenye kundi gumu kikweli.
Kuweka sawa kwamba umesema wanacheza ligi ya ndani, una maana gani?
Yaani ndani ya Afrika, barani Afrika.
Labda barani Afrika. Basi mtazamaji afahamu alivyosema Mnenge kwamba wanacheza barani Afrika.
Barani Afrika.
Kusema ligi ya ndani maana anasema labda wanacheza pale Kongo.
Okay.
Unafikiri tumefanya maandalizi sasa hivi, kuna hamasa kubwa inaendelea. Mwenye nchi mwenyewe mama yetu Rais wa Tanzania ameweka kama milioni 500 baada ya changizo la liliongozwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kuweka pale 500. Unafikiri kwamba ni namna gani ambavyo litachagiza pia hizo changizo zitachagiza kwamba tuweze kwenda kutoa hamasa kama Tanzania, na kuna kamati ya hamasa imeundwa, maoni yanakuwa ni mengi. Unafikiri nafasi yetu na hamasa zilizoko nje ukilinganisha na kikosi tulicho nacho, tuambizane, twende kwenye ukweli na mtazamo tu, yani kwenye yani uso wa kitabu, yani tuzungumze kwamba je, tuna nini tufanye ili kusudi hamasa zilizoko nje ziendane. Inawezekana tusifanye vizuri kwa mwaka huu, kwamba tuwekeze nini tukiunganisha na hamasa na kupenda mpira kwa Watanzania kulivyo hivi sasa, tunaweza tukafika pahala.
Ya hamasa unaona kabisa imekuwa hamasa kubwa hivyo, kama nchi watu wamechangia pesa za kutosha hivi kwenye timu. Iliyo hamasa hizi hela zilizochangwa juzi zinajumuisha timu zetu za taifa. Ukizungumzia labda basket, inawezekana ikawa timu ya taifa ya wanawake na timu, lakini karibu zaidi kuna timu ya taifa ya wanaume ambayo imekwenda kweli kwenye mashindano ya AFCON kule Cote d'Ivoire. Kikweli ukiangalia hamasa inaweza ikawa ina nafasi yake, lakini mimi naamini kabisa kwenye maandalizi, kwa maana kwamba kama vile katika wachezaji ambao mliwaandaa nyie mko katika kiasi gani, hamasa huwa inakuja baadaye. Unawezekana ukawa una hamasa ukapewa hamasa ya kutosha, lakini kutokana na quality yako huna uwezo wa kupambana na Hakim Ziyech. Angalia wenzetu wameanza vitu hivi muda mrefu, ujue kutokea Morocco leo hii unaona ni watu ambao wamewekeza, wachezaji wao wengi wanacheza Spain, wanacheza ligi kuu, wanacheza vilabu vikubwa kiukweli. Sisi wachezaji wetu ukiangalia mtu ambaye anaweza akawa mechi kidogo, unaweza kuangalia kama Mbwana kidogo profile yake imekuwa ni nzuri, amekuwa na amecheza vilabu vitatu vinne Europe. Angalia labda sasa hivi Miroshi anacheza klabu bingwa Ulaya, sasa hivi wameshuka anacheza Europe. Kwa hiyo unaona ni mtu fulani ambaye kidogo unaweza at least akakaa meza moja na wale wachezaji wa timu ya taifa ya Morocco ambao wengi wanacheza kwenye vilabu vikubwa. Lakini otherwise unaona wengi wengi wanacheza kwenye vilabu Ulaya wanacheza, lakini katika vilabu vidogo zaidi, na wengine wanacheza barani Afrika humu na wengine wanacheza hapa nyumbani. Kwa hiyo kiukweli kwenye swala la kusema hamasa inaweza ikatusaidia, hamasa wewe inaweza ikatusaidia, lakini mimi naamini zaidi kwenye quality. Na kiukweli quality walionao wenzetu, tusiwe na matumaini makubwa sana kusema kwamba tunaweza tukafanya kitu kikubwa. Mimi nadhani kwa kuanzia tusiwape mlima mkubwa sana wachezaji wetu au timu yetu, kwa maana mimi nadhani kwa kuanzia, kwa sababu jue mpaka leo hii hatujapata pointi hata moja kwenye mashindano, kwenye fainali zetu mbili zilizopita. Kwa hiyo nadhani kwa hii fainali ambayo tunakwenda sasa hivi, pamoja na kwamba kuna mtihani mkubwa, lakini nadhani kwa kuanzia at least tungepata hata pointi hata tatu kwenye mechi moja, kwetu sisi itakuwa ni kitu kikubwa sana. Ikitokea tumekwenda hatua ya 16 bora, mimi nadhani itakuwa ni bonus, lakini kwa sasa hivi naamini tunahitaji kupata pointi hata tatu tu za kuanzia, kwa sababu ukiangalia wenzetu wako juu zaidi yetu.
Sawa kabisa. Baada ya mechi ya kirafiki dhidi ya Misri, kocha wa timu ya taifa kuna wakati alisema kuwa disappointed na baadhi ya majina makubwa, kitu ambacho watu wengine walikwenda mbali sana, wanasema unajua kuna wachezaji tukatae, yani tuende tukatae, lakini ni wachezaji ambao bado ni icon ya Tanzania, wamecheza mashindano, yani wametoka Tanzania wanacheza, wakaenda kucheza ligi kubwa mpaka Ulaya pale EPL wamecheza. So unaposema kwamba kuna majina makubwa yamekudisappoint, watu wanaanza kuselect majina hapa, labda Mbwana, labda Samatta au Msuva, lakini ukiangalia Samatta mpaka anakwenda kuumia, kuna kitu alikuwa anafanya, ameipambania hii timu. Hii timu kwamba ukiipeleka Samatta hayumo, hata wale opponent wale giant wakubwa wa Afrika wanaulizana hii timu leo mbovu. Mbovu sio kwamba kiwango, lakini wanaamini kwamba kuna mtu hayupo. So unapokuja kusema kwamba Kuna majina makubwa yameni disappoint sijui nini na nini. Nafikiri hiyo kauli imeleta shida baadhi hata wachezaji tu, kwa sababu ni wakubwa, hawezi kutoka mbele akazungumza, lakini inner of kila mtu, yani ndani ya kila mtu unaweza kukuta kuna mawazo anakuwa nayo, ingawa pia sio afya kwa kocha mwenye. Ulisikia hiyo kauli na mtazamo wako ni upi kwa hilo?
Hiyo comment ya kocha Amrouche nilisikia baada ya ile mechi ya tulipocheza na Misri. Kwanza sisi kama timu ya taifa ya Tanzania hatuna luxury ya kufikia hatua ya leo hii kusema kwamba tunaweza tukamtoa Samatta. Kikweli hiyo tutakuwa tunadanganyana. Yaani hakuna namna ambayo tunaweza kuwa na wachezaji kusema kwamba bwana huyu anaweza kucheza, kwa maana kwamba tunaweza tukapanga watu 11 tu anaweza akacheza mtu yoyote, lakini ile quality alionayo Samatta, uzoefu, sijui kila kitu ambacho anacho Samatta, kikweli sioni kama kuna mtu ambaye anaweza akamlisi kwa hivi karibuni. Angalia mimi moja kitu ambacho naweza kusema, sisemi na mlaumu, sijajua kama ni mwalimu ni mbinu zake au labda ni vipi. Ukijaribu kuangalia mechi ambayo tulicheza na Egypt kule Cairo, angalia alivyowapanga Simoni na Mbwana. Mbwana unajua game yake nzuri huwa anaicheza akicheza kama central striker au akitokea upande wa kushoto ndio huwa anacheza vizuri zaidi. Lakini siku zile Samatta aliwekwa upande wa kulia, unaona kabisa ni alikuwa na struggle sana kutokea upande ule. Msuva ambaye ni mzuri sana kutokea upande wa kulia. Msuva unajua sio mzuri wa kukati in, kusema kwamba anaweza akakati in akapiga kevu, sio mzuri wa design hiyo. Kwa hiyo nadhani ile moja ya kitu ambacho matatizo ambayo mwalimu anaweza kusema kwamba majina makubwa, kwa sababu ninapozungumzia majina makubwa, haya ni moja ya majina makubwa ambayo tunazungumzia Simoni na mwenzie Mbwana. Sasa aliwaweka katika nafasi ambazo zilikuwa zinawapa wakati mgumu hata wao wachezaji. Kwa hiyo kwenye hili mimi nadhani mwalimu hakuwa sahihi kiukweli katika hizo kauli zake. Alafu unapoelekea katika mashindano kama haya, alafu unazungumza kwa kauli kama hizo, hata wale wachezaji kuna namna ambayo inawezekana unaanza kuwakatisha tamaa. Kwa kweli hakuwa sahihi kwenye hilo swala.
Michuano sasa yenyewe kuanza, maana kesho ndo ufunguzi wa michuano yenyewe. Kuna kamati ya hamasa imeundwa, wapo wasanii, wapo watu wanaoonekana wao wameitwa kama mashuhuri, kila mtu kwenye kada yake amechukuliwa. Nini sasa unaweza ukakireti vipi kikosi chetu cha timu ya taifa? Unahisi tunaweza tukashinda mechi ngapi? Labda wewe umecheza mpira wenyewe, wewe sio sheyaya, lakini unahisi kwamba yani unaweza ukatureti vipi, tufanyeje?
Naam. Ndio.
Yani at least tusije tukatoka kwa aibu, yani tusitoke kwa aibu. Watu wamechanga pesa zao, wafanya biashara, rais mwenye nchi amewekeza hela. Unajua mpira mchezo wa wazi, ila mchezo wa mbinu pia.
Yes, ni kweli.
Ni mbinu zipi kocha aingie nazo kuhakikisha kwamba at least kama kushika bomba kama Singida walivyoshika bomba, basi bomba ishuke kweli na tuwe na mafanikio. Sio unashika bomba afu mwisho wa siku unaachia mafuriko yanaanza, inakuwa ni changamoto. Mfumo upi kocha anaweza akaufanya ili kusudi tu at least basi tupate hata pointi kadhaa, hata kama sio tatu basi hivyo.
Kwenye mechi ambazo tutaenda kucheza kwenye kundi letu nadhani itakuwa katika mifumo tofauti, kwa sababu ukiangalia tutakapoenda kucheza na Morocco itabidi kama ni heshima tuwe na heshima kubwa zaidi, kwa sababu Morocco hakuna namna ambayo tunaweza tukapishana nao, yani kiukweli, na sioni kusema kwamba sisi tunaweza tukawa tuna asilimia fulani ya kupata matokeo ya ushindi. Kwenye mpira huwezi kusema haiwezekani, ujue kiko hivyo, kwa sababu mara kadhaa tumeona mataifa makubwa. Msimu jana unaona kwenye finali zilizopita Madagascar walikuwa surprise sana, ushaona, yani moja ya timu ambazo ziliwashangaza wengi sana. Kwa hiyo kwenye mpira inawezekana, lakini kwenye uhalisia ukiangalia Morocco ni taifa kubwa, lina wachezaji wakubwa hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani katika mechi na Morocco tunahitaji kutumia mbinu ya kujizuia zaidi. Sisi tutafute zile nafasi chache ambazo tunaweza tukazipata za kufanya counter attack, tunaweza tukajaribu kutafuta kitu. Otherwise inabidi tujaribu kutafuta hata sare tu, lakini kusema kwamba sisi tunaweza tukapata ushindi kwa Morocco kwenye mpira inawezekana, lakini sioni nafasi hiyo. Tukirudi kwenye mechi mbili ambazo tutakuja kucheza baadaye na Congo na Zambia, mimi nadhani ni mechi ambazo zitakuwa zina uzito kidogo, lakini tofauti, sio uzito mkubwa sana. Kwa hiyo ni mechi ambazo tunaweza tukacheza. Rudi kwenye mechi tulicheza mechi na Congo wakati wa qualify, nadhani ilikuwa kwenye AFCON kama sikosei, tulicheza kule kwao. Tulitoka draw nadhani, tulitoka draw. Kwa hiyo ni Congo ambayo inaonekana ni timu ambayo ina vipaji, lakini tuliweza kutoka nao nyumbani kwao draw. Kadhalika Zambia ina wachezaji ndio hivyo, lakini tunapokuwa tunakutana wenyewe kwa wenyewe kiasi fulani tofauti na mataifa ya kaskazini kidogo kunakuwa kuna uafadhali, hata ile pressure ya wachezaji inakuwa sio kubwa sana, tofauti na vile tunapokutana na mataifa ya Algeria labda Misri hivyo.
Tukirudi kwenye mechi ambayo katikati hapa wakati tunakwenda qualify kwenye finali hizi, kumbuka mechi ya mwisho tulicheza na Algeria kule.
Algeria.
Ni mechi ambayo tulitoa mashambulizi ya kutosha, lakini tulitengeneza, tulikuwa na nidhamu kubwa sana ya kuzuia.
Tulishika bomba sana.
Kiukweli tukijaribu kukopi na kupesti mechi ile tulivyoicheza, at least tunaweza kupata kitu cha kuanzia kwenye mechi na Morocco.
Hiyo mechi ya Misri kocha alimwanzisha nje Novatus.
Novatus Miroshi.
Lakini alivyoingia alichora mstari wa utofauti. Haijalishi kwa sababu ile ni kiraka.
Of course.
Haijalishi. Unafikiri mwalimu baada ya alivyoona pale kipindi cha pili baada ya kumweka, huoni nafasi ya yeye kuanza kwenye kikosi cha kwanza Novatus, kama sio katika kiungo basi hata pembeni kwa ajili ya kusaidia pia kuzuia?
Ya Miroshi ni mchezaji ambaye amekuwa akikopi maeneo mengi sana akicheza. Kuna wakati timu yetu ya taifa hii alicheza kama center back, kuna wakati anacheza kama full back wa kushoto, kuna wakati anacheza wing back. Yaani ni mtu fulani ambaye huwa anabadilika kutokana na mazingira eneo analokuwa amepangwa, na kiasi kikubwa amekuwa akitoa kile ambacho anacho. Ya ukiangalia kwenye eneo letu la katikati, mwalimu amekuwa kwa siku za karibuni akimtumia Sospeter Bajana na Mzamiru Yasin. Kuna wakati mwingine anamuingiza Mudathiri Yaya kwenye eneo hilo la katikati, kuna wakati mwingine anamtumia Himid Mao. Sasa hao ni viungo wote ambao ukiangalia ni kama vile wanataka kufanana, ni viungo ambao ni wagumu, wapambanaji hivyo. Nova ni mchezaji ambaye ni si mgumu sana, ila game yake iko zaidi kichwani, ni mpambanaji hivyo, ila ni kidogo anaweza kuwa na ulainishi wa mpira. Kwa hiyo mimi nadhani kama tutatengeneza mfumo ambao unaweza ukamuingiza labda Sospeter na Miroshi wakacheza kama namba 6 wawili, inaweza kuwa faida kubwa sana kwetu. Upande wa kushoto akacheza Mohamed Hussein ambaye nimeona kwenye mechi ile alicheza vizuri, hata mwalimu ukiona alimzungumzia hivyo, anaonekana ni mchezaji ambaye alicheza vizuri pia. Upande wa kulia sijajua mwalimu chaguo lake zuri zaidi kwamba kati ya Lusajo au Diki, sijajua kama anaweza kwenda na nani, lakini nadhani kwenye eneo la kiungo akienda na Miroshi na Sospeter inawezekana ikawa ni kitu kizuri sana kwetu sisi katika kuzuia zaidi mashambulizi.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania, ni uchambuzi wa Athmani Mnenge kuangazia timu yetu ya taifa ya Tanzania. Unajua kwa sisi wa Tanzania hatuna timu nyingine, tuzipende hizo pendwa za Kariakoo, lakini tufahamu kwamba sisi ni Watanzania. Kwa hiyo nguvu unaoipa support timu yako ya Kariakoo, unajua mwenyewe timu yako. Basi kumbuka kwamba unatakiwa kwende viral, uende zaidi kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na ndio maana ukitaka kudetect, yani kujua kwamba ipo tofauti ya timu ya taifa na vilabu vya kwako vya Kariakoo unavyovipenda, hata mwenye nchi mwenyewe goli la mama ni tofauti kwa timu ya taifa na vilabu. Mimi naitwa Peter Luse, tuko na Mnenge hapa tunapokwenda kumalizia kwenye uchambuzi. Sasa Zambia tunaweza kuwashika. Mimi na hakika kina Chama tuko nao hapa, kina Musonda tuko nao, ingawa kule hawaanzi sana lakini mpira wa kwetu kwetu huku at least ukishika bomba tunajua namna yetu ya kwenda.
Kuna list kidogo tunakuwa tunaweza kwenda
Na uzuri pale mpira ni mpira. Pale huji na basi inarudi nyuma pale. Wewe bana, wewe kama unajua unajua. Zambia namna gani tufanye at least tuwang'ang'anie. Yani maiti inamng'ang'ania muoshaji hapo.
pamoja na kwamba mimi nadhani katika mechi ya kwanza tutakayoanza na Morocco, matokeo tutakayoyapata au game yetu tutakayoicheza, nadhani tutakuwa tumepata picha kwenda kuingia, tujue tunaingia vipi kwenda kucheza na Zambia. Ingawaje kiuhalisia tu Zambia kiukweli haitakuwa mlima mkubwa sana kwenye matokeo, you never know kwamba maana inawezekana Zambia wakatufunga zaidi au Morocco tukapata nao matokeo gani, lakini ukiangalia hata kwenye mizani haitakuwa mlima mkubwa sana kwetu mechi na Zambia. Zambia ukiangalia kwenye squad yao wana wakina Patson Daka ambaye anacheza Leicester City, ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, amejipambanua hivyo, alikuwa ni Salzburg kabla ya kwenda Leicester City. Kuna wakina Kangwa, kuna wakina Stoppila Sunzu ambaye ni Swaiba wa Bwana Samatta, walicheza wote pale TP Mazembe kipindi kile wanachukua ubingwa wa Afrika. Mzuri zaidi na Zambia kuliko tutakavyocheza na Morocco.
Naam, tupangie kikosi chako sasa ambacho unatamani kicheze. Wachezaji wote ni wa kwetu, wa Tanzania wenzetu, lakini ili bendera ipeperuke vizuri, unatamani aanze nani mpaka mwisho pale, ile sabu wengine mtu yote anaweza ka substitution ambavyo unaona pale kuna golini, kuna Manula, kuna Kawawa, kuna Beno Kakolanya, Mtoto wa mzee Kawawa pale, Mheshimiwa Waziri Ndumbaro alisema mtoto wa mzee Kawawa tu.
Beno.
Watu walianza bana, sio hivyo. Tupe prediction ya kikosi.
Kama mimi ukiniuliza nadhani hakuna namna ambayo lazima nianze na Aishi Manula. Upande wa kulia nadhani nitaenda na Diki kwa sababu Diki amekuwa na uzoefu kidogo tofauti na Lusajo, ameshacheza mechi nyingi sana za kimataifa, ameanzia timu ya vijana hivyo. Kwa hiyo mimi nitaenda na upande wa kulia, nitaenda na Diki ingawaje kwa mechi hiyo kwa kuwa tulikuwa tunahitaji kuzuia zaidi, Diki nadhani atatufaa zaidi. Upande wa kushoto naenda na bado nitaenda na Novatus Miroshi, pamoja na kwamba inawezekana itategemea siku hiyo iko vipi, inawezekana kaanza Shabalala au Miroshi, lakini mimi na prepare zaidi kuanza na Miroshi. Kwenye mabeki wawili wa katikati nadhani tutaenda na Baka na mwenzie Mwamnyeto. Kwenye viungo wawili nadhani hakuna namna ambayo inabidi tuanze na Bajana na nadhani Mudathiri haya, kwa sababu Mudathiri mbali ya kuwa ni mkabaji mzuri, pia at least ana uwezo wa kutengeneza pasi ambazo zinaweza kwenda mbele, tofauti na mtu kama Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin game yake kubwa anaitumia kwenye kukaba. Kwa hiyo mimi nadhani nitaanza na Mudathiri kwenye viungo wawili, yeye na Bajana, kwa sababu Bajana kama unakumbuka katika mechi ambayo alicheza Dar es Salaam pale na Morocco, Sofyan Amrabat ilibidi mpaka akapiga naye picha, kwa sababu ni mtu ambaye aliwapa game tough sana. Kwa hiyo nadhani nitaanza na viungo hao wawili. Juu kule nadhani nitaanza na mastreka wawili, nitaanza na Mbwana, naweza nikaanza na namba 10 wake, naweza nikaanza na nadhani naweza nikaanza na bwana mdogo ni Morris Abraham kama namba 10 akacheza chini ya hapana, Mbombo siwezi kuanza naye.
Sio Mombwa.
Kwenye flanks mbili nitaanza na Kibu Dennis na Msuva. Kibu Dennis akitokea upande wa kushoto, Msuva akitokea upande wa kulia. Nadhani hiyo ndio kikosi changu cha kwanza ambacho nitaanza nacho kwenye mechi ya Morocco.
Asante sana mtazamaji wa BMTV Tanzania, tulikuwa tunafanya kuangazia, tuko na mchambuzi wetu Athmani Mnenge kuhusu timu yetu ya taifa ambayo ipo AFCON kule Cote d'Ivoire kwa ajili ya kusaka tiketi, pengine tunaweza tukasakiwa ushindi wa mara ya kwanza kwa hamasa tulio nayo wa Tanzania na utashi, ingawa mpira ni mchezo wa wazi kabisa. Basi sisi tunafikia mwisho hapo. Mnenge, una jambo lolote la kumalizia labda?
Kumalizia nadhani tu Watanzania tuiombee timu yetu, tuiamini timu yetu, ila tusiwatwishe mzigo mkubwa sana kusema kwamba bwana sisi tunatakiwa tufike hatua robo finali sio nini. Tulizike na kile ambacho tutakipata, ila tu kwa maana wachezaji inabidi wajue kuna Watanzania wako nyuma yao, wapambane mpaka jasho lao la mwisho. Mwenyezi Mungu atatujalia.
Mbona kama unatoa utetezi, yani kwamba yani sisi turidhike na tutakachokipata, yani hapo, yani unapokwenda vitani unaposema bana turidhike tu na tutakachokipata.
Yeah, of course ndio.
Hebu fafanua kidogo mtazamaji atakufahamu.
Yaani iko hivi. Leo hii Aliou Cisse kocha wa timu ya taifa ya Senegal akikwenda kwenye hizi fainali akaishia kwenye robo fainali, kwenye hatua ya robo fainali, nadhani anaweza kujikuta anatemeshwa kibarua chake kutokana kwamba na profile ya timu yake jinsi ilivyo kina Sadio Mane.
Kwa kifupi.
Kwa maana ya sisi profile yetu tulionayo, kwa sababu ukiangalia Tanzania tumepewa 0.45 hivi.
Kwenye point card Tanzania
Tunaambia kwamba kwenye kufanya vizuri sisi na Namibia ndio tuko chini zaidi. Kwa hiyo ukiangalia tu hicho peke yake kinakuonyesha kwamba bwana sisi ni wadogo kwenye haya mashindano, sisi na Gambia na nani hivyo.
si wadogo
Kwa hiyo ndio maana nikasema tulizike na kile ambacho tutakachokipata, tusiwe na matumaini makubwa sana kwamba bwana tunaweza kuwa tunapata sio hatua ya nusu finali, sio robo finali. Bado mimi nadhani finali ambazo tutakuja kuziandaa sisi wenyewe pale tunaweza kuwa tuna cha kuwadai wachezaji wetu.
2027.
2027 nadhani kuanzia hapa baada ya finali hizi tu tunapatikana kwenye AFCON. Baada ya pale nadhani tutakuwa tunawadai kwamba jamani, kwa kuwa finali zinafanyika nyumbani na tutakuwa tumeshapata nafasi ya kwenda kwenye AFCON, tumeshajifunza hivyo. Kwa sasa hivi tunahitaji kufika at least robo finali au hatua ya 16 bora.
Na mtazamaji wa BMTV Tanzania ni Athmani Mnenge akichambua, lakini ametusisitiza kwamba tusiwatwike mizigo mikubwa wachezaji wetu walioko AFCON, kwamba wacheze kama mpira, lakini tuwekeze nguvu kwenye AFCON ambayo tutaiandaa sisi hapa Tanzania. Tumepata nafasi kuandaa mwaka 2027. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars, ibarikiwe pia Afrika. Naitwa Peter Luse kuendeleshea matangazo haya. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, BMTV Tanzania. Asante, endelea kutufuatilia.